Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumanne Aprili 11, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea leo kwa michezo miwili ya mzunguko wa 26. Mchezo wa mapema saa 10 kamili jioni utapigwa katika dimba la Uhuru, Dar es Salaam. Watoto wa Kinondoni KMC watawakaribisha wachimba madini ya dhahabu Geita Gold, na mchezo wa pili utapigwa saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mabingwa watetezi timu ya wananchi klabu ya Yanga watakuwa wenyeji wa wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sugar. Na katika matokeo ya jana, Simba ilifikisha alama 60 baada ya kuwachapa Ihefu magoli mawili ya Jean Baleke alifikisha magoli 7 ya ligi kuu, na kabla mchezo huo Baleke na kocha Robertinho walikabidhiwa tuzo zao za mwezi Machi. Kwingineko, klabu ya Leicester City wamefikia makubaliano na kumteua rasmi Dean Smith kuwa kocha mkuu ambaye ataiongoza timu hiyo hadi mwishoni mwa msimu. Dean Smith ataungana na kocha wa zamani wa klabu hiyo Craig Shakespeare pamoja na John Terry katika kikosi chake cha ukufunzi wakiwa makocha wasaidizi. Smith mwenye umri wa miaka 52 aliondoka Norwich mapema msimu huu na sasa anajiunga na Leicester walio kwenye eneo la hatari la kushuka daraja baada ya kufungwa nyumbani Jumamosi na Bournemouth na kushika nafasi ya pili kutoka mwisho wakiwa na tofauti ya alama 2 tu na Southampton wanaoburuza mkia. Na sasa tujibu ya swali la jana lililouliza Karim Benzema amefunga magoli mangapi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya? Na jibu ni Karim Benzema amefunga jumla ya magoli 89 katika ligi ya mabingwa Ulaya. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Yohana Mayala Jr, Musa Susuma na Pretty Caroline. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza ni msimu gani Luis Suarez alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya England? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Barcelona sasa imecheza michezo mitano bila kupoteza, wakishinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja baada ya kubana mbavu na kutoka sare tasa na Girona usiku wa jana katika uwanja wa Spotify Camp Nou. Robert Lewandowski alipoteza nafasi ya wazi ya kufunga na kupoteza nafasi ya kupata alama tatu katika mchezo huo, huku akionekana hayuko kwenye kiwango bora tangu alipogongana na Eder Militao katika mchezo wa El Clasico. Barcelona wako kileleni mwa La Liga wakiwa na alama 72 mbele ya mahasimu wao Real Madrid walio nafasi ya pili na alama 59. Na michezo miwili ya hatua ya robo fainali ya mkondo wa kwanza wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League itapigwa usiku wa leo, ambapo klabu ya Manchester City watakuwa wenyeji wa Bayern Munich katika dimba la Etihad. Kuelekea mchezo huo, klabu ya Bayern Munich imethibitisha kwamba Eric Maxima Choupo-Moting yeye hajasafiri na timu. Kocha mpya Bayern Munich Thomas Tuchel anarejea England kwa mara ya kwanza tangu alipofutwa kazi na Chelsea mwezi Septemba mwaka jana. Katika mechi 10 zilizopita walizokutana, Tuchel amemshinda Pep Guardiola mara tatu pekee. Mchezo mwingine wa leo wa ligi ya mabingwa Ulaya ni Benfica watakuwa nyumbani kuumana dhidi ya Internazionale Milan ya Italia. Kwenye touchline leo tunaangazia takwimu za Jean Baleke baada ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi.
Kiwango cha Jean Baleke imekuwa ni story kubwa sana, na nikwambie tu kwa takwimu, jamaa na jumla ya michezo mitano mfululizo amefunga na amefunga jumla ya mabao 11 ambayo ni wastani wa mabao mawili kwa kila mchezo, lakini amefunga jumla ya mabao 14 tangu ajiunge na Simba katika dirisha dogo la usajili. Kafunga mabao matatu kwenye klabu bingwa barani Afrika, kafunga mabao manne kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na mabao 7 kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara. Moja kati ya sifa ya tofauti ambayo Jean Baleke ameonekana kuwa nayo ni uwezo wake mkubwa wa kutumia nafasi, jamani, clinical finisher. Ana uwezo mkubwa sana wa kuexecute nafasi chache ambazo zinapatikana. Kuna battle kati yake pamoja na Fiston Kalala Mayele kwamba nani ambaye ni bora. Yes, kuna eneo Mayele tumeshamuona sana akicheza na amekuwa na mfululizo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo nadhani Jean Baleke naye pia eneo ambalo watu wengi watamtazama ni ile consistency, ubora wake, uwezo wake wa kufunga mara kwa mara. Nadhani uko mbele ndio kutazama yeye na Mayele nani kiboko zaidi.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.